Nyanyua juu zaidi hiyo mikono, alafu funga macho yako. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo umenipa siku ya leo. Hii ni ishara tosha. Sauti basi. Hii ni ishara tosha ya kwamba mimi ni mbarikiwa katika hii siku ya leo, ndani ya maisha yangu na ndani ya familia. E Mungu, mikono ongeza juu. E Mungu, mikono hii naileta kwako kama ishara. E Mungu, ukaibarikie. Usiishushe, iombee hiyo mikono yako. Ombea kwa sauti. Ongeza sauti kule nyuma, sauti inayosikia ni ya watu wa mbele tu. Naomba watu wajaribu kukaa kidogo wakati huduma inaendelea. Ongeza sauti yako ya maombi yako zaidi, endelea kuongeza. Omba tu, omba tu.
Asante Mungu wa rehema, asante Baba wa mbinguni, asante Mungu mwenye nguvu, asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa uweza wako Bwana, asante.
Endelea kuomba tu. Endelea kuomba tu.
Umenipa nguvu na afya kufika mahali huko Bwana. Unanijua vema kabisa Jehova, unanijua fika kwa jina la Yesu.
Kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa kadri unavyoendelea kuomba na Mungu naye anaendelea kufanya. Kuna vitu vinafanyika.
Tunaamini kwamba utazidi kuilinda tena Baba ya milele. Ifunike mfalme wa amani, funika hii mikono Baba.
Endelea kuomba tu, ongeza sauti yako.
Bali pekee tuseme tu, bali pekee unaweza, katika jina la Yesu, katika jina.
Haleluya. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Hapana, leo umelegea kabisa. 1, 2, 3, mshangilie Bwana kwa makofi yako. Basi kabla hatujaendelea, nyanyua mikono yako umshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda za Jumapili. Hata kama ukuwepo, wewe mshukuru Mungu. Nyanyua mikono, shukuru Mungu. Shukuru Mungu, tunaye Mungu atakufanyia. Shukuru tu Mungu. Endelea kumshukuru tu, atakufanyia Mungu. Mungu atafanya kwako, atafanya kwa watoto wako. Shukuru tu. Haleluya. Asante na mshangilie Bwana zaidi. Mpe tena Bwana makofi. Damu ya Yesu kuondoa uzito. Ndio maana mimi siwezi kusikia uzito hata dakika moja. Nikisikia uzito najua jinsi ya kupangua na kuagana nayo. Kwa hiyo ni vyema Jumapili ijayo ukaja na kalamu, alafu nikakufundisha habari ya damu ya Yesu katika kuondoa uzito, katika kupigana vita. Usidanganywe. Hakuna kitu kinakusaidia kupiga vita zaidi ya damu ya Yesu. Maana ikifika mahali mume amekukataa, utarudi kwa baba yako. Ikifika mahali uzito umezidi, utaita damu ya Yesu, maana ndio baba yako mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe. Ukitaka kujua damu ya Yesu ina thamani, ikashuka. Watu wakiona kule, hata kama una makosa, wanakuja kukupiga wewe. Kwa nini damu imeonekana? Kwa sababu ni kitu cha thamani. Kaambiwa akina mama wiki iliyopita, kaambia ni kitu cha thamani. Basi kama unataka kujua wewe ni kitu cha thamani, mimi nakusaidia kujua ni kitu cha thamani. Tunapata manabii, tunapata mitume na watu mbalimbali. Na marais huko akina Samia Suluhu wametokea huko.
Akina Kikwete na wengine wengi na waliopoteza maisha tumewapata hapo, kwa sababu damu ya Yesu inaye nguvu. Damu ya Yesu imezaa vitu vingi duniani. Na ndio maana ukisoma maandiko yanasema ya kwamba baada ya kuona ulimwengu unateketea, Biblia inasema Mungu akamtoa mwanawe wa pekee ampendaye, ili akija aokoe ulimwengu. Damu yake inapomwagika, ulimwengu unaokolewa katika hiyo damu. Bwana makofi ya shangwe zaidi. Kwa hiyo kama damu yako umeikabidhi kwa waganga, Jumapili ijayo tutaitoa hiyo damu huko. Yaani mganga abaki na damu ya jini lake na wewe ubaki na damu ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Kwa hiyo itakuwa ni ibada ambayo ni takatifu tukufu mbele za Bwana. Ibada takatifu tukufu, na malaika wanasikia na wanajipanga kwa ajili ya Jumapili. Utasikia huo uzito uzito tena. Kwa nini? Utasikia. Maana huduma inaombewa kila dakika, kila saa, watu hawapumziki. Sasa kwa nini wewe usikie uzito mpaka ushindwe kuomba, mpaka ushindwe kunyanyua mikono? Ukinyanyua unaona kama kuna mzigo huko ndani. Tuko sawa? Patie Bwana makofi ya shangwe zaidi. Hebu bado haitoshi, mshangilie tena Bwana kwa makofi yako. Siku ambayo itakuwa siku nzuri ikikuandaa machoni kwa Bwana. Maana Mungu anahitaji kuzungumza na wewe siku ya leo. Jina lake la Yesu anaitwa Yesu kweli, lakini katika kuelimisha wanadamu alikuwa anaitwa Mwalimu Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Kama hujui hiyo, nimekumegea hapo. Sawa? Nyanyua mikono yako ukiwa umefunga macho yako, nikutamkie jambo hili, litakusaidia mambo makubwa yasiyowezekana. Jambo ambalo ulikuwa unalihitaji, basi nilikamilishe namna hii. Nataka nikutamkia kwamba Mungu wiki hii yote anaenda kukusanya maombi yako yote na mbegu zako, ukajibiwe kila eneo ambalo limebaki wazi. Mungu atalijaza kwa baraka ya fedha. Tutembee haraka, heshimu mbegu. Itabidi usolo pale mahali nani anasolo, maana haipo.
Mshangilie Bwana. Asante. Sasa tunataka kuanza na mtoto, alafu tutamalizia na mwalimu Kesi. Watoto leo watupe mahubiri, alafu tuanze na mwalimu kwanza au mtoto? Mbona mnaongelea huku? Mtoto eh? Tupate mtoto kwanza. Karibu toto. Shangilieni Bwana kwa ajili yako pia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, namshukuru mtumishi, namshukuru mama na waumini wote. Somo la leo linatoka katika Zaburi ya 3 mstari wa 1 hadi wa 8. Asante kwa uzima na uhai. Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako tukiipandisha neno lako msalabani kwako, ukalitakase kwa damu yako, waamini wako wapate kuelewa, ukawafunike kwa damu yako kwa jina Yesu Mungu mwenye nguvu. Kila roho ambazo zinakuja kupingana nao tunazivunja kwa damu ya Yesu, katika jina Yesu Mungu mwenye nguvu, amen. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia. Nimesema Zaburi ya 3 mstari wa 1 hadi wa 8. Nimefika. Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia, ni wengi wanaoniambia nafsi yangu hana wokovu, huyu ni kwa Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na uinua kichwa changu. Kwa sauti yangu namwita Bwana, nawaitikia toka mlima wake mtakatifu. Nilijilaza nikalala usingizi nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Sitaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bwana uniinukie, Mungu wangu uniokoe, maana umewapiga taya adui zangu wote. Umewavunja maneno yasiyo haki. Wokovu una Bwana. Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Katika somo hili natufundisha kwamba Bwana ni ngao. Bwana ndiye kila kitu. Watesi wanaokushambulia ni wengi, maana yake mbele yako kuna baraka. Atakupigania usiku na mchana, maana yeye halali wala sinzii. Watesi wote na miungu yote yao sio kitu. Hata wafanye njia gani, lakini sio kitu. Kwa sababu Bwana ametamalaki, hakuna chochote kitachompinga. Bwana ndiye ngome, hatutaogopa mtu yoyote, maana Bwana ametuokoa. Taka wasitake, baraka iwe juu ya watu wake. Atatafuta kila njia, lakini hawataweza chochote. Adui wapo ili tuombe, ili tumuite Bwana, naye atatutafuta sikie. Ndiyo maana siku ya hofu tutamtumaini Mungu. Na tunawasihi watu wawahi ibadani, wasikate tamaa, maana Bwana ndiye muweza kila kitu. Mispa kuna baraka. Asanteni.
Bwana asifiwe. Hebu nyanyua mikono yako juu tumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto. Shukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana wana Mispa. Basi Tunaenda kuangalia kwenye Mithali. Naomba uende kwenye Mithali, Mithali ya 16, Mithali ya 16 mstari wa 6. Mmefika wana Mispa? Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Mithali 16 mstari wa 6. Kwa rehema na kweli uovu husafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Ninarudia tena. Kwa rehema na kweli uovu husafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika somo hili ndipo tunapoenda kuona kwamba kumbe kumcha Bwana ni kujiepusha na uovu. Kumcha Bwana ni kujiepusha na uovu. Ina maana kwamba tukiwa na mioyo ya kukubali makosa na kuyajutia makosa ni sifa njema. Sio unaambiwa makosa alafu unakasirika. Unatakiwa kubali makosa na ujutie makosa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii itatusaidia kutorudia makosa. Tunapokubali makosa na kuyajutia, inatusaidia sisi kutorudia makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kukubali makosa ni uaminifu na ni kusimama katika kweli. Siku zote tukubali makosa ili tuweze kusimama katika kweli. Tukiwa na moyo wa rehema, kweli itatusaidia kufanya haki. Lazima tuwe na moyo wa rehema. Na ndipo maana wakati tunapoanza kusali huwa tunafundishwa kuomba kwanza toba na rehema kabla ya kuanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kwamba Mungu anawapenda wenye moyo wa rehema na kweli. Si kweli jamani? Bwana Yesu asifiwe. Na watu wenye huruma ni watu wenye kumheshimu Mungu. Si kweli jamani? Unapokuwa na huruma basi unamheshimu Mungu. Na katika kumheshimu Mungu huwa hatutafuti utukufu kwa mwanadamu. Tunatafuta kwa nani wana Mispa? Tunatafuta utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu mwana Mispa nikuulize swali, maana mimi si mwalimu, kwa hiyo lazima niulize maswali. Je, wewe upo upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Uko upande gani? Upande wa? Basi tumpigie Mungu makofi maana tuko upande wake. Je, unasimama katika kweli? Bwana Yesu asifiwe. Pigie Mungu makofi. Je, unawapenda na kuwahurumia watu wa Mungu? Mara ngapi mmewapenda na kuwahurumia watu wa Mungu? Niwape mfano. Huwa tunaaswa sana kuwatembelea watoto yatima, kuwaona yatima, kuwasaidia hata wajane wasiojiweza. Sio kama mimi, mimi ni mjane lakini nina kazi, ninajiweza. Tunatakiwa tuwaonee huruma mayatima, wajane. Wapo wajane ambao hawajiwezi, tunatakiwa tuwasaidie, tuwaonee huruma. Wako yatima ambao hawana mtu wa kuwasaidia, tunatakiwa tuwaonee huruma na tuwasaidie. Tuko tayari? Na tunapowasaidia basi tunakuwa tunatengeneza baraka upande wetu. Wewe una watoto, hata na mimi pia nina watoto. Unapoenda kuona wale watoto ambao ni yatima, unapoonea huruma na kuwasaidia, basi kuna kitu kizuri unajenga huku nyuma kwa ajili ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kumtembelea mjane, hata kama ukaenda na sukari robo, ukaenda kwa moyo, basi kuna kitu unajitengenezea wewe katika maisha yako. Aidha Mungu atakapokufanya labda wewe kuwa mjane, utaona wa kukutembelea kama ambavyo ulitembelea nani? Mjane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uwe tayari basi unapoambiwa ukweli uwe wa kuvumilia. Utakuwa tayari kuvumilia. Maana kuna wakati ukihubiri dhambi umekimbiza watu, hawataki uhubiri dhambi. Usimwambie mtu ukifanya hivi na hivi ni dhambi, unamkimbiza. Basi tukubali kuvumilia tunapoambiwa ukweli.
Na tusiwe ni watu wa kuvuruga yale ya kweli kwa sababu ya ushawishi wa mtu. Niwape mfano. Wewe unaweza ukawa unakuja hapa basi inatokea maneno maneno, pale bwana hamna kitu chochote. Wewe unasikiliza tu. Na siku zote tunaambiwa shetani baba wa uongo. Anakunongoneza na wewe unapeleka sikio. Anakunongoneza unampelekea sikio. Usiende pale. Hamna kitu chochote pale bwana. Tusikubali ushawishi wowote. Siku zote simama katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpigie Mungu makofi. Pia unatakiwa unakuwa mtiifu. Unakuwa mtiifu, kuwa na upendo na kuwa mwepesi kusamehe na kuomba msamaha pia. Sio hilo nasema haki ya Mungu. Yaani wewe sitaka nisahau. Tuache kuapa kwa jina la Mungu kwamba nakusamehe lakini sitaka nisahau. Ukimsamehe sahau, na utaona afya inakuja, unakuwa mdada kama Mama Kesi, hutazeeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnacheka, mimi na miaka 59 lakini niko kama msichana miaka 18. Pigie Bwana makofi. Na basi ikitokea kwamba yani wewe kuna jambo ambalo unatakiwa labda ulisuluhishe, toa suluhu kuliko kumuimarisha uadui. Wewe usio unachochea, usikubali, wewe usikubali, usikubali. Usiwe wa kuchochea uadui na kuimarisha uadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna hiyo basi, kwa rehema na kweli uovu unaondoka. Uovu unafanya nini? Pia na kwa kumcha Bwana unajiepusha na uovu. Kwa hiyo unakuwa umejiweka mahali salama. Umejiweka mahali? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaambiwa mpe Yesu nafasi ya kuwa kiongozi na mtawala wa maisha yako ili uweze uwaze, utamke na kutenda kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba hili neno litaenda kutujenga, litaenda kutujenga vizuri, tutajua tunavyotakiwa kukaa bila kuwa na kutenda uovu, na kama tulikuwa na tabia ya kutenda uovu, basi kama hatutaweza kuacha kabisa, tutaanza kuacha kidogo kidogo na hatimaye tutaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikifika hapo, Mungu wa mbinguni awabariki. Ninawatakia siku njema na damu ya Yesu akinge dhidi ya mabaya yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Makofi hayatoshi, mshangilie tena Bwana zaidi. Kama vile sisikii vigelegele, wanang'oa tu. Bwana asifiwe sana. Basi mimi sina cha kuongeza hapo, kazi yangu ni kuomba tu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako juu. Nawe, nawe, nataka kusema nawe, na wewe Yesu. Hebu tuimbe. Kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu. Rudia tena. Nawe, nawe, nataka kusema nawe, na wewe Yesu, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu. Tuimbe kwa pamoja tena. Nataka kusema nawe, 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 Shangilie Bwana kwa makofi yako zaidi. Basi unaweza ukasimama hapo uliko, alafu tukaanza kuomba. Baada ya hapo utasikiliza ushuhuda wa mama mmoja hivi ambacho Mungu amemtendea. Alafu kwa hapo nitakuwa nimemaliza kwa siku ya leo. Tukutane hapa Jumanne kwa ajili ya huduma. Tusimame, kila mtu asimame. Hizi huduma za kuungaunga sio nzuri pia. Tunyanyue mikono, tunyanyue mikono yetu juu kabisa, nyanyua mikono juu. Tuimbe tu kwanza. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu, nataka kusema.
Nataka kusema nawe, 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 nataka.
Juu. Sema, Bwana Yesu, ninayo sababu kubwa ya kuja mbele zako. Amefanya mambo ya kuja mbele zako kwa ajili ya sifa na utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Kila ngome ya shetani haitapata nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tuimbe pamoja nao tena. Amefanya mambo hapa.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu. Unafanya mambo, unafanya mambo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja mwanadamu hawezi. Unaponya magonjwa.
Madhabahu ya sumu, madhabahu ya sumu naivunja kwa jina la Yesu. Piga ng'oka, achia, ungua moto, ungua moto, na unguza kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye miguu, ungua mpaka akung'ute hiyo sumu leo aiachie. Sema moto, sema moto, sema madhabahu ya sumu inaenda kuvunjika, inaenda kuharibika kwa jina la Yesu. Kwenye kiuno chake, kwenye kifua chake, kwa watoto wake, kwa mume wake, madhabahu ya sumu inavunjika, inaharibika kwa damu ya mwana-kondoo, kwenye mgongo wake, kwenye mavazi yake, kwa jina la Yesu. Sema sikia moto, sema sikia moto. 1, 2, 3, free. Funguka, kuwa huru, funguka. Endelea kuimba, endelea kuimba taratibu tu. Nyanyua mikono juu, napita, napita jamani, endelea kuomba sasa wakati napita, wakati wale wanaimba, endelea kuomba. Ndio, omba sasa wakati wale wanaendelea kuimba taratibu. Nyanyua mikono yako, sema Bwana Yesu. Niendeleeni kuimba, sema Bwana Yesu, kila kazi ya shetani inaenda kuvunjika ndani yangu sasa. Roho ya sumu kwa jina la Yesu haitapata nafasi ndani ya maisha yangu. Roho ya kukwamishwa katika maendeleo yangu haitapata nafasi. Uchumi wangu hautarudi nyuma, wala wa watoto wala wa mume na mke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Haya, muombe Mungu wakati napita kukugusa. Muombe Mungu.
Nataka niwe rafiki yako, nikujue, nataka uwe karibu na wewe, nikujue, nataka urafiki yako, Bwana, nataka uwe karibu na wewe, Bwana, Bwana nataka
Achia maisha. Achia maisha yake, nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Kwa jina la Yesu, mwachie kwa binti. Sema moto! Sema moto! Sema tunaunguza hiyo roho iliyokamata maisha ya mume wake, iliyokamata maisha ya biashara yake, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kuparalyze ambayo inaonekana kwenye ulimwengu wa roho, tunaua hiyo roho, tunaua hiyo roho. Ua, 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 ua. Sema tunaua hiyo roho. Ua, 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 ua hiyo roho, ua. Njoo hapa. Usikimbie sana. Ua hiyo roho. Sema tunaua hiyo roho. Hiyo roho iliyokaa kwenye mbingu yao, kwenye ardhi yao, inakufa sasa. Hiyo roho. Sema moto! Sema moto! Sema unguza. Ngoja. Unasemaje? Eh? Utatoka? Ah, amesema hawezi kutoka. Je, ni kweli? Eti ni kweli? Mwelekeze, mlete hapa. Sogeza hapa. Wanaume nyanyua. Weka hapa hapa. Hapo hapo. Ndio hapo. Msimamishe kwa nguvu. Ah, simamisha mwili. Umesemaje? Ongea. Ongea watu wakusikie. Kamata vizuri. Eh, umesemaje? Eh? Kwa nini? Umeamua. Eh. Hebu sema damu ya Yesu.
Sema damu ya Yesu. Sema kama wewe ni mwanaume kweli. Sema. Sema. Sema, sema damu ya Yesu. Sasa angalia ninakuua. Sema moto. Shika ngumi namna hii. Sema tunapiga mkuki wa utosi. Moja, mbili, tatu, twende. Piga mkuki wa utosi. Piga mkuki wa utosi. Piga mkuki wa utosi. Piga mkuki wa utosi. Piga mikuki kila mahali. Piga mikuki kwa damu ya Yesu. Piga mikuki kila mahali. Piga mikuki kila eneo. Ngoja, ngoja, ngoja. Aya, kila mahali moto. Huu mwili moto, huku kwenye mguu moto, kila mahali moto. Sema mwenyewe, unaenda uende? Sema mwenyewe. Sema. Atumrudie tena, hataki kusema. Mlete hapa leo. Sasa tunampiga shoka mpaka huko kuzimu, tunampiga shoka. Moja, mbili, tatu, piga shoka, piga shoka kwa jina la Yesu, piga shoka. Piga. Ah, mwacheni, mwacheni. Ah, toka kimya kimya. Amri hiyo. Mwachie, mwachie, mwachie. Mwachie. Saliti amri. Geuka kwangu. Geuka kwangu. Geuka, geuka, geuka. Simama vizuri. Simama vizuri. Simama vizuri. Usiposimama nitakuua. Simama vizuri. Simama. Simamisha mwili. Haya, toa saluti. Toa saluti kwamba nimesaliti amri. Toa saluti. Toa saluti. Unaenda, simamisha mwili. Asipoenda tunamuua tena na hizo shoka. Ah, toa saluti. Toa saluti. Toa saluti. Ah, tumuongezee mashoka. Moja, mbili, tatu. Piga kwa shoka. Piga kwa shoka. Piga kwa shoka. Haya. Haya, toa saluti, toa saluti. Toa saluti. Mwachie, mwachie atoe saluti. Toa saluti. Ndio, mkono mmoja nyanyua juu. Nyanyua juu.